Kuhusu injury yangu, nilipata injury kwenye mechi ya Waarabu na wale USM Alger, na niliumia goti. Kwa baada ya kwenda hospitali kuchunguzwa chunguzwa hivi, injury ikaonekana ni kubwa, nilikatika meniscus ya ndani. Kwa nikaenda kufanyia operation. Namshukuru Mungu operation ilienda vizuri na kurudi nyumbani na kuanza mazoezi ya gym, lakini baada ya kama siku tatu hivi kulitokea hitilafu, mguu ulivimba na kuanza kutunga usaha. Kwa hiyo sikujua sababu ilikuwa ni nini. Kwa baada hapo nikarudi tena hospitali na kuweza kufanyia operation tena nyingine ya pili ambayo ilikuwa ni ya kutoa tu usaha. Sasa hiyo labda alifanya sasa, sijui ndio alikosea au ilikuwaje, ndio ikapelekea mpaka leo kukaa muda mrefu, kwa sababu nilikuwa na uvimbe ambao hauishi yani. Uvimbe ulikuwa hauishi, na nilijitahidi sana kutumia dawa na kufanya mazoezi ya kwenda kliniki kule, lakini sikupata mafanikio yoyote. Nikarudi tena hospitali tena, wakanicheki tena, wakaniambia mguu uko sawa, ila tu mimi mwenyewe niendelee na mazoezi. Basi nikafanya mazoezi, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi, kwa sababu nilikuwa natembelea magongo, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nimeweza kusimama, kutembea, mpaka sasa hivi nakimbia. Ni jambo la kumshukuru Mungu hapa nilipofikia. Hospitali ya kwanza nilifanyiwa Philbert Bayi, ipo Kibaha kule, ni ya private. Na operation ya pili nikafanyiwa Moi, kwa sababu nilipata maumivu makali sana, kwa hiyo nikashindwa tena kufuata zile taratibu, ilinilazimu niende tu pale faster kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Kwa hiyo lazima niende pale faster kumuona dokta, ndio ikabidi tena nifanyiwe pale pale Moi, pale ndio nikafanyiwa pale operation ya pili, nimefanyiwa Moi. Huo dokta alifanyia operation ya Philbert Bayi ndio huo alikuwa anatoka Moi, kwa sababu wao wanakuwa wana vipindi, anaweza kawa saizi yuko hapa, baadaye kitoka anaenda hospitali fulani. Kwa hiyo yule ndo alikuja pale na yeye ni dokta wa Moi. Kwa hiyo ndo alikuja Philbert Bayi akanifanyia. Baada ya kupata tatizo kama hilo, ikabidi nimtafute tena yeye, akaniambia yuko Moi, ndo nikaenda akanifanyia operation ya pili. Kilichopelekea mguu kuja usaha nafikiri ni mazoezi ambayo nilikuwa nimefanya. Nilitakiwa nikimaliza mazoezi nipate barafu. Yaani nikimaliza kufanya mazoezi niwe naweka barafu kwa ajili ya kutonesha, nitakuwa natonesha kidonda. Kwa hiyo nikiweka barafu itakuwa inanisaidia. Sasa mimi baada ya kufanya mazoezi sikuweza kuweka barafu. Nilifanya mazoezi lakini baada ya mazoezi sikuambiwa kwamba nitakiwa niweke barafu. Na kumbe ilikuwa natakiwa baada ya mazoezi nikimaliza niwe naweka barafu. Sasa mimi nilifanya mazoezi nikawa nakaa tu kawaida, basi ndo nikatonesha kidonda na kikaanza kutunga tena usaha kwa ndani na kupelekea maumivu makali na kwenda tena kufanyia operation ya pili.
Lakini sasa hivi unaendelea.
Sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri, nishaanza mazoezi na timu nilikuwa nayo huku na niko chini ya uangalizi wa dokta, huwa nafanya na programu yangu ambayo nimepewa, huwa nafanya mazoezi. Na sababu ya kunileta huku ni kwa sababu dokta yeye yuko huku na mimi niko chini ya uangalizi wake. Kwa ndio maana nimekuja huku niwe nafanya mazoezi yake, nitakapokuwa sawa ni yeye sasa kumwambia mwalimu kama bwana kijana yuko sawa au bado hayuko sawa. Kipindi nilichokaa nje nimekaa kama miezi 4 sasa hivi. Nimesumbuliwa na majeraha miezi 4, na kama huu mwezi huu nisipokuwa sawa tena utakuwa ni mwezi wa 5 toka mwezi wa 8. Kwa mujibu wa dokta sasa hivi ni mimi jinsi maendeleo yangu, kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo jinsi atakavyokuwa anaona maendeleo yangu atakavyokuwa mazuri ndio nitakapoweza kurudi uwanjani. Na maana kama maendeleo yangu atakapokuwa mabaya nitaendelea tena kufanya mazoezi madogo madogo pamoja nikiwa na yeye. Kwa maana nitakapokuwa vizuri yeye mwenyewe ndo ataniruhusu kwamba ataenda kuongea na mwalimu na kuweza kuniruhusu nifanye mazoezi na timu. Kukata tamaa, sijawahi kukata tamaa, japo kuna kipindi nilikuwa naona matatizo mbona yamezidi hivi, yani inakuwa too much, kwa sababu unajua mimi mpira ndo kazi yangu. Alafu nimekaa sana nyumbani, haikuwahi kutokea kupata majeraha kiasi kama kile cha kukaa nyumbani muda mrefu sana. Kwa nikawa tu na mawazo, nikawa nafikiria nitapona au sitopona, lakini kitu kukata tamaa, sikuwahi kukata tamaa. Niliamini tu itaenda, itaenda, ni changamoto tu zinapita. Basi ipo siku nitasimama tena na nitarudi tena uwanjani. Kikubwa mimi ninachoambia watu wa Yanga, mashabiki na wapenzi wa Yanga Afrika kwamba waendelee kuniombea. Na najua wameniombea sana mpaka hapa nilipofikia. Yote naamini ni maombi yao na michango yao. Kikubwa ninachoambia yani wazidi kutusupport kama wachezaji, wazidi kuisupport timu kwa hali na mali, waendelee kujitolea, naamini nitafanya makubwa zaidi katika msimu huu.